Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakusomea faida ambayo inapatikana kwenye uradi huu kwamba la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Watu wengi sana wamekuwa hawajui faida ya uradi huu au wamekuwa hawajui faida ya shahada hii. Haya ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfuru, nikumbukeni, yani nitajeni na mimi nitakukumbukeni. Mkinikumbuka na mimi nakukumbukeni, mkinitaja na mimi nitakutajeni. Sasa dhikri hii ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ni dhikri ambayo ina maajabu makubwa sana kwa mtu mwenye ibra na mtu mwenye mazingatio. Kwa insha Allah nitakusomea hapa mimi faida ambayo inapatikana katika dhikri hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi utakapoitamka dhikri hii, lakini ukajua maana yake. Twende hadithi ya Mtume Muhammad inasemaje? Hadithi inasema, waruya, hadithi imepokewa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala, Ibn Abbas imepokea hadithi anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba al-lailu wan-nahar, huu usiku na mchana, 24 sa'an, una masaa 24. Yani siku nzima ile usiku na mchana wote una masaa 24. Wala ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na hili tamko hili la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, tamko hili 24 harfan, lina herufi 24. Kwa usiku na mchana, yani siku moja ile ina masaa 24. Na hili neno la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah lina herufi 24. Mtume akasema faman qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukisema uradi huo mara moja tu, basi kafara kulla harfin dhunuba sa'atin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila herufi moja atakusamehe dhambi ambalo umelifanya ndani ya lisali moja. Yani kila herufi moja katika zile herufi 24 Allah atakusamehe madhambi yako yote uliyofanya ndani ya lisali moja. Akasema fala yabqa alayhi dhanbun, haitobakia dhambi lolote, halitobakia dhambi lolote kwako wewe, idha qalaha, utakaposema uradi huu kula yaumin, kila siku, marata, mara moja. Ukisoma uradi huu mara moja tu halitobakia. Anasema fala yabqa alayhi dhanbun, halitobakia dhambi hata moja. Sawa, idha qalaha, mtu atakaposema nyuradi hii kula yaumi, kila siku, marata, mara moja. Kwa ukisema uradi huu mara moja, Mtume anasema usiku na mchana, yani siku nzima ile ina masaa 24, na tamko la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah lina herufi 24. Ukisema uradi huu kwa siku mara moja tu, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila herufi moja atakufutia madhambi yako yote uliyofanya ndani ya lisali moja. Lakini akasema fala yabqa alayhi dhanban, halitobakia dhambi lolote katika maisha yako isipokuwa mtu atakaposema hii, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yote. Sasa sisi wanadamu tuna madhambi mengi sana, tunakosea sana. Kwa nini tusitamke uradi mara moja tu kwa siku? Hata hapo ulipo unaweza ukatamka mara moja tu na Mwenyezi Mungu akakusamehe madhambi yako yote. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, tuwe ni wenye kudumu na adhkari hizi, kwa sababu ndio adhkari ambazo zinatufutia sisi madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.